Karibu sana kwenye kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, naitwa Baby Kabaye, nakaribisha sana na ni matumaini yangu kwamba kila kitu kiko vizuri na uko buheri wa afya ya akili na mwili. Tumeweza kuzungumza na wanaoandaa kongamano la wasichana siku ya kesho, na leo tuko na msichana ambaye weekend hii alifaulu kushinda taji la Miss Tanzania mwaka 2020, Rose David Manfere, si ndio?
Yes.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Na tupo naye PJ hapa.
Mm.
Mwambie shikamoo.
Acha nisalimia before. Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Hongera sana.
Asante sana.
Safi sana. Ulistahili.
Unajisikiaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ni chance ambayo nimepata, yani najisikia vizuri sana. Yani siwezi hata kuelezea furaha yangu, lakini namshukuru Mungu sana kwa kuweza kunipa hii chance.
Karibu. Hiyo ni vizuri sana.
Asante.
Na ulianzaje? Tupatie safari yako.
Safari yangu kwa kweli haikuanza leo wala jana.
Okay.
Tangia niko mdogo ni kitu ambacho napenda, nilikuwa nikifuatilia sana kuhusiana na urembo, mamisi. Kwa hiyo nilikuwa nikiishi kama miss tuseme. Kama kuna story yangu nilipokuwa mdogo, kuna wakati nilikuwaga natumwa dukani, nikatumwa majani ya chai makubwa. Sasa nilipofika dukani, namwambia mwenye duka naomba majani ya chai makubwa. Akaniambia hamna, lakini naweza nikakupa yale ya mkanda. Zamani kulikuwa kuna majani madogo madogo
Yeah.
Makapi.
ya mkanda. Kwa hiyo akanipa yale. Baadaye nikaona ni marefu sana, nikavaa kama sash kama hii. Yeah, nikaanza kutembea umisi.
Oh.
Nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikiishi nacho.
Okay.
Yeah, baada ya kufika sekondari nikaanza kuingia sasa kwenye entertainment shuleni na kuwa nashiriki mambo ya umisi, mambo ya umodo. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya hivyo vitu. Yeah, sio tu nimeanzia hapo.
Na mchakato wa mwaka huu ulikuwaje mpaka wewe kupata nafasi hii sasa kwa Miss Tanzania?
Kwa kweli
Jinsi ulivyoanza mpaka wewe ukafanikiwa kufika kwenye finali.
mchakato day one.
Day one.
Mchakato ulikuwa mgumu sana na ulianzia March ambapo tulihitajika, ulikuwa tofauti kidogo. Tulihitajika tuchukue form ambazo kama tunafanya application sasa, sio kwamba ile kikanda tunachukua ya. Kwa hiyo tulihitajika tuchukue form, tujaze, alafu baadaye tunakuja kuchujwa kutoka kikanda sasa. Kwa maana zile form zilikuwa zinaonyesha umetokea kanda gani hivyo. Kwa hiyo zilikuwa hivyo. Lakini ikatokea changamoto ya corona, ikabidi sasa tuhamie online.
Okay.
Ehe, hapo sasa tukawa tunapewa tasks tofauti lakini kupitia online, kupitia Miss Tanzania Organization page ya Instagram, ambapo tulipewa challenges za Beauty with a Purpose project, challenges za evening dresses, mambo mengi. Yeah, kwa baadaye tukachujwa.
Na wewe ulikuwa kanda gani?
Na wewe ulifanya ipi? Yeah.
Nilikuwa kanda ya Dar es Salaam kupitia Kinondoni.
Okay.
Okay.
Yes. Kwa baadaye tukachujwa from watu 100, washiriki 100, tukafika to top 50, ambapo hapo tuliendelea pia kupewa challenges nyingine. Baadaye tukachujwa from 50 to 20, ambao sasa ndo finalist wa Miss Tanzania.
Okay.
Hapo sasa ndo mchakato kwa mgumu sawa kikweli kweli, kwa sababu ilihitaji effort ya ziada kupitia project, kupitia talent, kupitia nini, vyote hivyo nilishiriki. Namshukuru Mungu nikaingia top 20.
Okay.
Yeah, baada ya top 20 sasa tukawa tunajiandaa sasa na finali ili kupata mrembo ambaye atatuwakilisha. Kwa ikatangazwa tarehe ambayo tutaweza kushiriki, ambayo tarehe ya kuingia kambini. Tulikuwa organized kwanza na Miss Tanzania Organization, wakatuweka karibu zaidi, maana mwanzo ilikuwa ni ile tuko wengi kwa yeah. Kwa wakatuweka karibu zaidi, tukaanza kushirikiana nao kwenye kila kitu, ambapo sasa ndo wakaandaa tarehe ya kwenda kambini na tarehe ya event kabisa, huku tukiendelea kufanya mambo mengine ambayo kama challenges, yes. Yeah, kwa ndo.
Na task yako ilikuwa ipi ambayo uliona kwamba ndio hii inaweza kufanya nishinde?
Kwa kweli, yes.
Kwa sababu tunaambiwa sasa hivi sio urembo tu ambao ndio unafanya mshinde, okay?
Task ambayo nilikuwa naitilia mkazo na nguvu sana ilikuwa ni Beauty with a Purpose project. Kwa safari hii Miss Tanzania walihitaji kwamba kila mshiriki awe na project yake ambayo yani ameiwekea. Unajua urembo sio tu urembo, ni jinsi gani unafikia jamii, jinsi gani unaweka mchango wako kwenye jamii. Kwa hiyo ilihitajika kila mtu awe na project yake. Kwa hiyo mimi niliandaa project yangu ambayo inahusiana na watoto wenye usonji, yani autism. Kwa hiyo nikawa naitilia mkazo kwenda kwenye kushirikiana na shule mbalimbali ambazo zinahusiana na hao watoto, maana nilibase sana kwenye watoto. Yeah. Kwa hiyo watoto wenye autism, lakini pia foundation Nilivolunteer kwenye foundation inaitwa Lukiza Autism Foundation.
Lukiza.
Lukiza.
Lukiza. Tulikuja kuongea na ule dada.
Ah, yule dada eh?
Yes, Lukiza Autism Foundation, lakini pia Three Zones Autism Center. Center ambayo inalea watoto na kuwapa therapies, treatment ambao wenye usonji. Yes, kwa nilifanikiwa pia kushiriki kwenye event ambao Lukiza waliandaa tarehe 11 Oktoba, ambao mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Rais mstaafu.
Yeah, pale tulipata elimu zaidi kuhusu autism, kwa niliendelea kujengeka zaidi kupitia project yangu. Hapo ndo nikawa najua zaidi nini nifanye kwenye project, nini natakiwa ni autism.
Kwa nini ulichagua autism?
Kwanza kabisa story ya kuhusiana na autism, nilikuwa nikiishi kwenye mazingira ambayo watoto wenye autism walikuweko. Kwa yani mtaani kwetu.
Mazingira gani hayo? Wadogo zako au kwa mtaani?
Ya kulikuwa kuna watoto wawili wenye autism. Sasa wakati nakuwa nilikuwa najiuliza, hawa watoto yani mbona wako tofauti na mimi? Mbona yani hapana, huyo ni Miss Tanzania wa 2019.
Huyu ni wewe? Ah, okay, sawa sawa.
Yes. Nikawa najiuliza mbona watoto wako tofauti, maana wana challenges za kuto kuweza kucommunicate, wengine hata kuweza kutembea, kuongea. Kwa nikawa najiuliza maswali mengi and I wanted to know more about them. Kwa hiyo nikawa na investigate, nikaanza kujifunza kuhusu wao. Kipindi hicho nilikuwa sijui hata kama inaitwa autism. Kwa hiyo nikawa na chambua chambua hii ni nini wakati niko mdogo. Baadaye nikaona kuna hii kitu kwamba autism ni inahusishwa na mambo ya witchcraft. Yani watu wanasema labda imechangiwa na kurogwa, imechangiwa na hivi. Kwa hiyo nikawa nasema hapana. Kuna mtoto jirani yangu sasa ndo alinifanya nitake zaidi kusema kuhusu autism. Mwanzoni alikuwa hawezi kabisa kuongea. Alizaliwa yani autism inaweza kuzaliwa mtoto ni mzima, lakini ikafikia wakati hawezi tena kuongea. Inaweza baada ya miaka 3 hawezi kuongea. Kwa hiyo alikuwa hivyo mtoto. Sasa watu wakawa wanasema yule atakuwa amerogwa. Lakini baadaye walihangaika sana kwenye hizo sehemu, labda kwenda kumtreat kwa waganga nini, lakini haikufanikiwa. Lakini baadaye wakapata mwamko wa kumpeleka sasa kwenye treatment na therapies. Lakini yule mtoto akaanza kukua sasa, akaanza kuanza kutembea, viungo vyake vikaanza kufanya kazi, akaanza kuita hata mama. Kwa hiyo nikasema kumbe hiki kitu ni kinawezekana, sio tu tuihusishe kwenye masuala ya superstition, lakini inawezekana kuwa treated na akawa tu mtu wa kueleweka. Kwa ni hiyo ndio ilinivutia sana kutaka kuongelea kuhusu autism.
Okay.
Ulivyoingia katika top 20, najua ulifurahi kwa sababu kutoka katika idadi kubwa ya watu 100, wasichana warembo 100 hadi kufika 50 mpaka umefika 20.
Yes. Sana. Ndio. Ndio.
Mategemeo yako yalikuwa ni yapi? Kwa sababu sawa umeweza kufanikiwa kuutwaa Miss Tanzania 2020, lakini ulivyoingia katika ile sasa hatua ya final ya warembo, ulikuwa unajitazamaje wewe na wenzako waliokuwa wanakuzunguka ambao ni finalists?
20. Kwanza kama nilivyosema, tulianza online. Ina maana tulikuwa tunaona kila potential ya mtu, unajua? Kwa nikawa na ile hofu kwamba kila mtu ni mrembo, kila mtu ana purpose, kila mtu anahitaji ku give back to her society. Kwa nikajua nina jukumu kubwa la kuweza kujiandaa kuonyesha kile ambacho ninacho, kile ambacho nataka Watanzania wasikie, kile ambacho nataka kufanya kwenye jamii yangu. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho nilikiona kwanza, nilihitaji, yani niliomba sana niweze kufanya vizuri, sio tu kutaka kushinda, lakini niweze ku give out kile nilicho nacho kwenye jamii, kwa sababu sio, it's not about the crown, it's about what you have and what you're going to give out to the society. Kwa hiyo hicho ndo nilichokilenga zaidi sana.
Ulihisi una kitu gani cha ziada ambacho pengine wenzako hawana? Ukiachana na matokeo ya majaji. Yaani wewe kama wewe, sema mimi na kitu fulani nafikiri itanibeba.
Kwa kweli unyenyekevu, the humbleness. Hicho ndio kitu najua kwenye jamii tukikutana inakuwaga ni shida sana wa sasa wasichana kukaa kutulia na kuheshimu, na siseme kwamba kuna watu ambao kwa hawafuati sheria na kuheshimu, lakini hapana, nilikilenga sana hicho kwamba adabu ya, kwa sababu kila mtu ana kila kitu, kila mtu ana project, kila mtu anashirikiana vizuri na wenzake, kila mtu, lakini kuna ile kwamba I have to be humble, kusikiliza mamatron, kusikiliza trainers, hata kama kuna wakati inafika unajua unachoka, nimechoka, yani nafanyaje? Lakini tulikaa kwa siku 10.
Mnakuwa kambi muda gani?
Yeah, kwa ile ilikuwa siku 10 lakini yenye mambo mengi.
Hectic.
Hectic. Yes. Kwa kuna wakati nafika nasema Kama siwezi. Na unajua ukichoka akili inaweza ikabadilika ukafanya mambo ambayo haitajiki. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana nisivunje sheria, lakini pia kuendelea kuwaheshimu viongozi wetu. Yes. Na hisi hicho pia ndio kilinisaidia sana.
Na sasa hivi utajitayarisha vipi kwa sababu ya the world stage? Preparations zipi ambazo utachukua ili ndio uende pale upambane na wengine?
Nime-aim sana kushirikiana na Miss Tanzania waliopita kwa sababu najua they have experience ya stage ya Miss World. Kwa hiyo kupitia wao nitaweza kujifunza mengi zaidi kupitia Sylvia, kupitia wengi waliopita. Kwa hiyo nitajifunza mengi zaidi jinsi ya kujiandaa kwa sababu sijai kwenda Miss World, sijui nini. Najua tu kwamba kuna hiki na hiki kinatokea, lakini how to live in watu wengi wale na jinsi gani ya kutoka, yeah. Kwa hiyo ninategemea kushirikiana vizuri sana na mamisi waliopita ili waweze kunipa experience, ushauri na wapi ni kazi zaidi, wapi, kwa sababu kila mtu ana special kitu chake. Kwa hiyo I know my speciality.
Na una bahati kwamba hata Bazila Mwanukuzi yuko chini ya mikono yake.
Yes, ndio, na amekuwa akituongoza vizuri sana. Kwa hiyo nategemea mambo makubwa kutoka kwao na kutoka kwangu pia, jinsi gani nitatoa nilicho nacho kwenye ulimwengu mzima. Kama nimeweza kufanikiwa Tanzania, naamini hata Miss World nitaweza kushiriki vizuri na kufanya vizuri.
Tunatakia kila la heri kwenye hilo kwa kweli.
Asante sana.
Je, kuna kitu ambacho ungependa ukienda kule wajue kuhusu Tanzania ambao utaibeba kama project ya autism ambayo ulikuwa umeibeba, kwa sababu sasa huwezi kwenda tena na autism. Nini ambacho utakibeba ambacho mtu akienda pale akiona atasema Tanzania?
Kwanza kabisa Tanzania unajua tuna vivutio vingi. Ndio viko exposed. Lakini ningetamani kwanza nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana nchi yangu. Kwa hiyo nilikuwa nasema natamani siku nisimame nitasema Miss Tanzania, alafu asikie mengi kutoka Tanzania. Like wana ukarimu, sio tu mbuga za wanyama. Kuna ukarimu, kuna vivutio vingi. Kwa hiyo natamani kweli kwenda kuitangaza nchi yangu kihivyo. Kwamba wasijue, yani wajue Watanzania tulivyo wakarimu, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kikubwa kinaangaliwa sana kwa wageni wakija, lakini sio tu hivyo, vivutio tulivyo navyo, mali asili, vitu vingi ambavyo vinapatikana Tanzania.
Hivyo vitu ambavyo unavizungumza kama alivyozungumza dada yako au naweza nikasema dada yako mkubwa Baby Kabaye, kwamba mara nyingi sana hawa wawakilishi wetu katika level za kimataifa hasa Miss World wamekuwa wakivizungumza hasa vivutio ambavyo tunavyo, rasilimali zetu, na pengine kwenye ukarimu nimependa kwamba Tanzania of course ni nchi ambayo ukarimu wake huwezi kufananisha na nchi nyingine duniani. Tuwe wa kweli tu kwa research ambazo ukiongea na mtu mmoja mmoja kutoka mataifa mbalimbali atakwambia ndio amekufika hapa. Utalii upo Tanzania na tuna maliasili nyingi sana. Ni kitu gani ambacho ndani ya utalii ambacho wenzako wamekifanya ambao wamepita utakigeuza pengine dunia iseme kumbe iko hivi? Sijui kama umeelewa vizuri kwamba kupitia utalii huo huo ambao watakwenda kutangaza kwamba Tanzania tuna mbuga za wanyama, sijui vitu gani, sijui mito, maziwa na vitu kama hivyo. Yaani ni engo gani ambayo unafikiri wewe itakubeba katika Miss Tanzania, sorry, katika Miss World utakapokwenda? Kitu gani ambacho pengine una brainstorm kwamba kama hakijakaa sawa, yani ukiaddress ukiwa katika level hiyo.
Kama nilivyosema, ukarimu.
Ukarimu utauaddress vipi sasa?
Ukarimu kwenye okay.
Samahani, lakini hatuko kwenye competition.
Yeah, naelewa. Unajua ukarimu unaonekana kabisa, yani unaonekana mpaka nimesema ukarimu na maana wageni wanaokuja.
Hata wanyama wetu ni wakarimu, basi ungewaambia hivyo.
Hapana, wageni wanao
Simba atakuonea hivi kule, atakwambia naomba nikung'ate.
Hapana, wageni wanaokuja wamekuwa wakitoa hizo compliment kupitia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ukarimu unaongelea hapa ni sisi wenyewe wa Tanzania. Mapokezi, na sio kwamba tu unakuja unaangalia Simba unaondoka, lakini utakachokipata kupitia tamaduni zetu, ya kupitia vitu vingi ambavyo Watanzania tunavyo, ambavyo tuna ya. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha what we really are.
Utakwenda na zawadi gani Miss Tanzania kule kwenye Miss World?
Miss World.
Of course ni siri yetu sisi.
Yeah.
Au hujaipanga bado? Bado unaumiza kichwa na Bazila Mwanukuzi.
Hapana. Ni kwanza kujitoa tu mimi mwenyewe kwa ajili ya nchi yangu ni zawadi kubwa kwa nchi yangu na pia kwa Miss World. Kwa hiyo nitaenda ku work so hard kwa ajili ya kuitangaza nchi yangu, lakini pia kutangaza utu wetu kama Watanzania, Yeah, nahisi hiyo ni zawadi kubwa sana.
Hivi ulivyotangazwa mshindi kwamba sasa Rose ndo mshindi, Rose David,
Yes.
simu ya kwanza kupigiwa kabisa na ukaongea nao vizuri kabisa comfortably ilitoka kwa nani?
Simu ya kwanza kupigiwa ilitoka kwa dadangu. Sio kupigiwa, lakini ambayo niliweza kupokea ilitoka kwa dada yangu.
Yeah. Asante kupokea ukapokea.
Yes, kupokea ilitoka kwa dada yangu. Yeah, alifurahi sana kwa sababu ni kwa journey yote tulikuwa wote na alikuwa akiona nini natamani kupata. Kwa hiyo alifurahi sana akanipongeza, tukafurahi wote. Kwa hiyo yeah, nilipata.
Wazazi?
Wazazi walinipigia sasa wakati ambao sikuwa na simu. Kwa hiyo ilibidi baada ya kuongea na dadangu nikawatafuta.
Okay.
Walifurahi sana.
Safi sana.
Walifurahi sana kuona, yani unajua walikuwa na furaha kiasi cha kwamba hawezi hata kuongea, wanafurahi tu.
Wakasemaje?
Tumefurahi umeweza kutimiza ndoto zako. Tumefurahi, yani walikuwa na furaha kwa kweli na walikuwa very supportive kwenye kila hatua.
Sawa, hongera.
Yeah.
Kwa sababu unajua nilikuwa napenda umisi, napenda urembo, kwa nilikuwa ile kila siku nawasumbua, natamani kuwa miss, natamani kuwa hivi. Wakaniambia subiri kwanza, soma. Kwa nilivyofanikiwa kuingia chuoni, walinipa baraka zote.
Hongera sana Rose.
Asante sana.
Hongera sana,
Hongera.
Asante sana.
tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Sasa labda tupatie ratiba yako itakuwaje sasa kuanzia hapa. Je, una sehemu za kwenda, una vituo, kuna nini? Yani what is your program?
Program bado tunaendelea kuandaa kwa sababu yani haiko fixed already, lakini natazamia kwenda kukutana na watoto wenye autism, lakini sio tu kwa ajili ya project yangu, kwa sababu sasa hivi mimi ni Miss Tanzania. Kwa ninaenda kuona labda wakina mama, wasichana wenzangu, watoto wenye ndoto kama hizi, wengine hata kwenye majukwaa tofauti tofauti. Natazamia kusimama pale na kuwakilisha wasichana wenzangu vizuri.
Umekuja unaendesha Subaru yako?
Hapana, kwa sababu bado inahitaji process ya kuweza kusajiliwa na hivyo, kwa hiyo inaprocessiwa, baadaye nitakabidhiwa, nitaendesha.
Unajua kuendesha gari?
Sio sana, nilikuwa najifunza wakati tuko kwenye mashindano, nilikuwa najifunza funza kidogo kidogo.
Ah, okay, sawa.
Ndio.
Kwani kabla ya hapo Rose ulikuwa unafanya shughuli gani? Ulikuwa ni mwanafunzi au kuna kitu ulikuwa unakifanya?
Yes. Mimi ni mwanafunzi wa ardhi, chuo kikuu ardhi, mwaka wa pili sasa hivi.
Safi sana. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma huku nafanya mambo ya urembo.
Walimu wako pia walikupokeza au walisema ah,
Yeah, chuo changu kiko very supportive pia, kwa sababu pia nilitokea Miss Ardhi.
safi sana.
Yeah, mi ni product yao tuseme. Kwa hiyo walikuwa wananiona, okay, you're going for Miss Tanzania, basi you have our support. Kwa hiyo kupitia serikali ya shuleni, ya chuoni, I mean, kupitia serikali ya wanafunzi ya chuoni, nikaweza kupata pia baraka zao.
Ah, sasa.
Na ile tu,
Na pale chuoni unasomea huko unachukua field gani?
nasomea Bachelor of Science Information System Management.
Okay, safi sana. Kumbe tumepeleka kichwa kule Miss World.
Yes, kwa kabisa.
Safi sana. Baby.
Safi sana. Haya basi, tukutakia kila la heri.
Asanteni sana.
Alright. Tunarejea tukiwepo na James Tupatupa kwenye masuala ya michezo na burudani, ndio Miss Tanzania hapa ambayo tumemaliza naye Rose David Manfere, Miss Tanzania 2020. Tukutakia kila la heri. Uende Miss World, I mean Miss World, uende pale ukafanya nini, ukawashtue kabisa, washtuke wajue kwamba
Asante sana. Kabisa.
Tuwakilishe vizuri, watikise.
Tanzania imefika. Yes, watikise kabisa.
Asante.
Tunarejea baada ya muda mfupi. Good morning, asante sana.